Mr. Scandal kwa sasa yupo sehemu hatari kweli kweli, nazungumzia kutafutwa katika swala zima la kupeleka roho yake huko mawinguni. Sasa ni nani ambaye anahitaji kufanya hicho kitu? Ni Ravleen. Ravleen bana ni mtu ambaye amekuwa na roho mbaya sana kwa mume wake, kwa kipenzi chake ambaye alikuwa analala chumba naye kimoja, aliyekuwa anakula chakula naye katika meza moja. Sasa siku hizi hapa karibuni amekuwa ni mtu ambaye anawinda kweli uhai wa Mr. Scandal, huku akiwa na uhitaji zaidi kuteketeza maisha ya Kulfi, huku akiwa na uhitaji zaidi abaki anakula bata yeye kama yeye na mwanae Amaila. Kwa ukija kuangalia swala zima la kutafuta mali hizi hapa ili azimiliki Ravleen, basi Ravleen anaanza kutumia njia nyingi na kuhitaji kuteketeza. Ravleen amefikia wakati sasa anataka kumteketeza Mr. Scandal na kuvamia hospitali na kuanza kuwapiga wale wahudumu, nazungumzia madaktari, na kuwagonga na marungu kweli kweli, huku akiwa amevaa kinyago. Tunazungumzia Ravleen huyu hapa. Sasa amekuwa na hatua mbaya sana kwa sababu amekuwa kama jambazi sasa, kwa sababu mambo anayofanya ni ya kijambazi jambazi fulani hivi. Sasa ukija kuangalia kwa mwanamke haipendezi sana, lakini anafanya hivyo kwa tamaa ya pesa, kwa tamaa ya mali ambazo anazimiliki Mr. Scandal. Kwa ukija kuangalia mambo ni moto kweli kweli. This is reaction bana, na kuzungumzia kwamba ni uchambuzi ya nguvu, basi tunakusogezea uchambuzi wa nguvu basi na maujumbe ya siku. Tunakuzungumzia nini? Unaweza ukawa umetazama ukawa umeona tamthilia hii hapa siku ya leo, lakini ukaja hapa ukapata ma reaction, ukapata mambo matamu matamu kama haya hapa, basi ukawa umejifunza kweli kweli. Nazungumzia tunakupa ujumbe wa siku, basi fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction ya nguvu. Basi ni hatari kweli kweli. Tunaangalia episode iliyopita, tunazungumzia episode iliyopita, tunaona tayari Mr. Scandal ameingia katika jangwa zima la kutaka kuuawa na Ravleen, na Ravleen amepanga mipango mingi sana huku akiwa na uhitaji zaidi wa kuondosha roho ya Mr. Scandal. Kwa ukija kuangalia Kulfi anapambana yeye kama mtoto, lakini imekuwa ni ngumu sana kupambana na mtu mzima kama Ravleen, lakini Ravleen amekuwa ni mjanja mjanja, huku Kulfi naye akitumia ujanja wake kama mtoto mwenye busara. Sasa tunaona mambo ni hatari kweli kweli. Siku ya leo sasa mambo yamekuwaje? Ravleen ameingia choo cha kike, amekutana na nani? Na mwamba Jimmy. Mr. Jimmy naye ameingia katika mchezo hapa, anakutana na Ravleen. Ravleen bana anashangaa kitu gani ambacho kinachoendelea. Mr. Jimmy amefahamu kuhusiana na swala zima la Ravleen kuhitaji kumuondosha Mr. Scandal. Kwa Jimmy anakuja moja kwa moja na kumwambia, wewe Ravleen usijifanye mjanja, basi sisi tunafahamu kabisa kwamba wewe unahitaji kumuondoa Mr. Scandal, umpoteze katika maisha haya hapa, basi unahitaji kupata zile mali. Sasa kama unafanikisha hili swala, basi tutagawana 50% kwa 50, na maanisha mali zote tutagawana 50% kwa 50. Kwa ukija kuangalia Mr. Jimmy ameingia kwenye mchezo sasa. Ravleen ataweza kucheza mchezo huu hapa na Mr. Jimmy. Mr. Jimmy ni mtu mwenye roho mbaya kweli kweli, na akiwa na uhitaji zaidi wa kupata mali kutoka kwa Mr. Scandal. Sasa saizi amepata upenyo, upenyo wake anapitia kwa Ravleen. Ravleen huyo huyo ambaye alikuwa anaishi na Mr. Scandal, ndipo bwana Jimmy amepatia nafasi. Sasa anahitaji 50%. Sasa 50 bana ni hatari kweli kweli, ni sawa sawa na kugawana kati kwa kati. Sasa tunaona Mr. Jimmy anahitaji kati kwa kati kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ravleen. Sasa Ravleen anabaki anashangaa, je, ni nani aliyemwambia Mr. Jimmy mimi nilihitaji kumuondosha Mr. Scandal? Sasa tunaona mambo yamezidi kuwa magumu sana kwa upande wa Ravleen. Ravleen anaingia mchezo na watu wazito, watu wakubwa. Sasa alikuwa anacheza na mtoto Kulfi, sasa amekutana na miamba mingine, na tunajua kabisa Ravleen bana, yeye ni mtu ambaye anakuwa na roho mbaya kweli kweli. Sasa amekutana na mtu mwenye roho mbaya mwingine na kumwambia kwamba 50 kwa 50. Sasa Ravleen ni macho kweli kweli yamemtoka. Sasa tukija kuangalia swala zima la maisha ya Kulfi, yamekuwa maisha magumu sana, tofauti hata na mwanzo, kwa sababu saizi tayari ameanza kutafutwa. Kuna watu wametengenezwa kwa ajili ya kumtafuta mtoto Kulfi ili asitoroke. Sasa asitoroke aende wapi? Kwa sababu wao wanahitaji mtoto Kulfi abaki ndani, asifanye kitu chochote ili kumsaidia baba yake ambaye ni Mr. Scandal. Sasa ukija kuangalia mambo ni magumu kweli kweli. Sasa Kulfi ni mtoto mjanja mjanja, na tunaona anaanza kutafuta njia sahihi, na anatafuta njia gani? Kutoroka.
Kwa sababu yeye anahitaji kutoroka, na tunakumbuka kabisa ni mtoto ambaye huwa ni mjanja sana, na tuliona kabisa swala zima la kumpeleka baba yake kule hospitali alifanya ni yeye, kwa sababu Mr. Scandal alikuwa anaumwa sana, lakini alikuwa hana msaada zaidi ya mwanaye ambaye ni mtoto Kulfi. Sasa yeye alifanikisha swala zima la kumpeleka kule, lakini Loveline yeye akaenda tena kuvamia na kuleta sekeseke, vurugu kubwa, mambo yakawa magumu kweli kweli. Kwa ukija kuangalia mtoto Kulfi anazidi kupambana kuhusiana na swala zima la baba yake ili kuokoa maisha ya baba yake. Yeye ni yeye, lakini sasa mambo yamezidi kuwa magumu kweli kweli, huku tukiona tayari Loveline ameshaanza kufanya mashambulio. Kwa hiyo tunaona Kulfi tayari amekuwa na wakati mgumu sana, huku akiwa anategewa mitego hapa na pale, huku Loveline akiwa na uhitaji tena kumuona mtoto Kulfi akitoka katika jumba lile pale, na hahitaji tena mtoto Kulfi aingie katika sekeseke la kupambana maisha ya baba yake. Kwa kuja kuangalia mambo yanazidi kuwa makali kweli kweli, tunamuona tayari Kulfi anachomoka kwenye ile nyumba na kutoroka. Sasa katika kutoroka akataka kugongwa na gari gari. Sasa anakutana na mdada mmoja ambaye anaitwa Chalu. Chalu yeza ni hatari. Sasa anakutana na Chalu, anamuokoa yule mtoto ambaye ni mtoto Kulfi, anamuokoa kugongwa na gari, lakini tayari wakawa marafiki. Nazungumzia baada ya mtu kuokolewa, si unajua tena ile mambo ya kufahamiana hapa na pale. Basi Kulfi akajieleza mimi nimetokea wapi na nini, japokuwa alificha details zake, sio hakutaja details zake zote. Basi tunaona Chalu bana akawa tayari huko tayari na kuzunguka huku na kule, lakini kitu ambacho kilichomshangaza zaidi Kulfi ni kumuona Chalu akiwa kama vile ni mtu mwenye tamaa za pesa, ni mtu ambaye kama vile anaweza hata kukuuza, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anapenda pesa kweli kweli, Chalu. Sasa Kulfi ye ameanza kuhisi kwamba kitu gani kinaweza kutokea, kwa sababu yeye anatafutwa, yeye anahitajika arudi nyumbani, aende akazuiliwe, awekwe chini ya ulinzi. Sasa huyu hapa amekutana naye ni mtu ambaye anapenda pesa, sasa itakuwaje? Ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo tunamaanisha hapo si kila mtu ambaye unakutana naye hata kama alikusaidia si moja kwa moja umwamini kupitiliza, basi ni hatari kweli kweli, utakutana na ujumbe wa siku. Basi mambo yanazidi kutembea na ni hatari kweli kweli. Loveline sasa anakutana na mama yake mzazi ambaye ni mama yake aliyemzaa. Sasa tunaona akiwa anamuomba samani na kumwambia mama yake kwamba samani kwa kumkosea baba yangu, kwa sababu Loveline alionekana toka kitambo akimkosea baba yake baada ya kutoka jela na nini, basi akafanya vitu fulani hivi na kutokuhitaji kabisa msaada tena wa baba yake. Sasa anakutana na mama yake mzazi na kumwambia hilo swala. Sasa mama yake anamwambiaje? Mama usijali, anamwambia usijali Loveline, kwa sababu wanaume ni wale wale. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba yeye mwenyewe saizi kama vile ana mgogoro na mume wake. Sasa mambo fulani hivi tunajua tena mambo sio mchezo, mambo ni moto kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia Loveline amerudi nyumbani sasa. Amerudi nyumbani, anahitaji kuongea na mzazi wake ambaye ni mama yake na kumweleza masuala mazima ambayo yanaendelea, kwa sababu Loveline bana ni mtu ambaye amepitia sekeseke kubwa sana, na tunafahamu kabisa kwamba alitoka jela. Sasa kama ametoka jela, yeye kama yeye anaanza kutafuta maisha yake, maisha yake ya mtindo gani? Maisha ya kupambana hapa na pale. Sasa anapambana huku akiwa anatafuta vitu pasipokuwa na haki, kwa sababu haki gani? Haki yake yeye anahitaji zaidi kumuondosha Mr. Scandal ili apate haki sahihi sahihi kwa upande wake. Lakini ukija kuangalia mambo si mchezo kweli kweli kwa Loveline, amekuwa na manjama nyingi nyingi, lakini sasa mambo yamezidi kuwa magumu sana baada ya kukutana na Mr. Jimmy, na Mr. Jimmy naye amekazia zaidi kuhusiana na swala zima la mali zile pale, sasa 50 kwa 50. Kwa hiyo ukija kuangalia Loveline sasa naye amekuwa na wakati mgumu pia, kwa sababu mambo sio mchezo mchezo. Hii ni hatari kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Ni hatari, moto unazidi kutembea, moto unazidi kutembea katika Kulfi Kumar Bajewala. Mambo sio mchezo, mambo ni fire kweli kweli. Moja kwa moja tunaenda kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku unasemaje? Je, wewe unaweza kumtambua mtu mwema? Unaweza kumtambua mtu mwema? Je, unaweza kumtambua mtu ambaye anaweza kukusaidia milele? Basi iko hivi. Basi tunaona Kulfi amesaidiwa na Chalu, lakini huyo Chalu anaonekana tena ni mtu ambaye kama vile ana mushkeli kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja si kila jambo ambalo unasaidiwa au unafanyiwa ujue kwamba moja kwa moja hicho kitu ni chema zaidi. Kwa hiyo ukija kuangalia masuala mazima ya kurudisha fadhila ni vitu vya muhimu zaidi, lakini sio kuamini moja kwa moja kwa vitu ambavyo unafanyiwa kwa muda mfupi tu. Basi ukija kuangalia Chalu sasa, japokuwa alimuokoa Kulfi, lakini anaonekana kama vile anahitaji sasa kumuuza mtoto Kulfi kwa sababu anaonekana anapenda pesa zaidi. Kwa hiyo ukija kuangalia swala zima ila hapa ni swala ambalo Wazi kabisa hata katika maisha yetu unaweza ukawa upo na karibu na mtu, umemsaidia naye amekusaidia, lakini usijejua kwamba siku za mwisho anaweza kukubadilikia. Kwa hiyo kuna mambo mengine si ya kumweleza kila mtu, kuna mambo mengine unatakiwa ufanye wewe kama wewe, kuna mambo mengine inatakiwa ufanye pamoja na rafiki. Kwa hiyo unatakiwa uchague mambo sahihi. Si kila mtu anaweza kaja katika safari yako ya maisha kwamba akaweza kuishi katika mstari ule ambao unahitajika, inamaanisha kwamba mpendane mpaka mwisho. Kwa hiyo ukija kuangalia tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala inatuelekeza moja kwa moja kwamba Charu na Kulfi wamekutana katika njia. Charu kamuokoa Kulfi, lakini katika kutembea kunaonekana kuna utofauti katika mizunguko yao. Kwa ukija kuangalia hilo swala ndivyo lilivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa katika maisha hayo hayo, unaweza ukawa na mtu ambaye upo karibu naye na mnafanya mambo fulani, lakini fanya kwa kiasi ili asikusome kabisa, anamaanisha asikuelewe kitu gani ambacho nakifanya, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo, huwa yanabadilika kutokana na muda. Kwa sababu anaonekana Charu anapenda pesa zaidi, anapenda pesa kweli kweli, na anapenda yani yale madili hapa na pale, kumuuza mtu, yani kusema kwamba madili, unaweza kusema kwamba madili fulani hivi. Sasa kama ni madili, mtu anapenda madili zaidi kwa sababu anaweza hata kukuchoma katika masuala mengine. Kwa ndivyo ilivyo katika maisha yetu, kwa sababu unaweza kuwa na mtu ambaye unaweza ukawa unapiga naye zori za hapa na pale, mnapendana na mambo fulani hivi, lakini usiishi katika maisha hayo ya milele. Na maanisha kwamba usiamini kila kitu milele, kwa sababu inatakiwa kuna vitu vyako vile personal umevificha wewe kama wewe. Kwa hiyo mtoto Kulfi ameishi katika hayo maisha kwa sababu amekutana na Charu. Mambo yamezidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Mambo ni moto kweli kweli. This is reaction, this is review. Tunapitia, tunachambua na ujumbe wa siku. Najua unazidi kuburudika katika channel yetu ya M6 Media. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction ya nguvu. Etoglo jua kali turufu kama Kulfi kama namna hii hapa, basi mambo yanakuwa moto kweli kweli. Basi fanya kusubscribe nao, karibu sana M6 Media. Support yako ni muhimu sana. Asante sana.